Mjukuu wa Bunduki, tunakupea warning. Mjukuu wa Bunduki ndio nataka kutupanga Western. Wewe mwenyewe hauna msimamo kwa kisiasa. Mara mimi ni mjukuu wa Mara mimi ni mjukuu wa Uhuru Mama Ngina, mara mimi ni mtoto wa Uhuru Kenyatta. Saa hii ndio unatusi Uhuru Kenyatta. Unakuja kutuambia hapa ati wewe ndio na lecture Sifuna na Natembeya ati wanapangwa na mwanamke. Kwako wewe uko na mwanamke wewe? Mjukuu, tafadhali sisi tunataka kukuona. Toa chini ya Natembeya kwa mdomo yako. Na uachane na Natembeya venye matako zimeachana. Hakuna venye kila saa wewe ukiamka Natembeya. Natembeya anapangwa na mwanamke. Huyo Pauline Njoroge ulimtongoza hapa juzi, ulikuwa na sifu Pauline Njoroge akwe gavana wa Nairobi. Wakati anakataa kukupea pesa unaanza kumtusi. Si Pauline Njoroge, huyu mtu alikuwa anasifu Pauline Njoroge akwe gavana wa Nairobi. Wakati ameona Pauline Njoroge amuidi, akaanza sahi kutusi Pauline Njoroge. Akaanza kuambia gavana Natembeya ndio wewe ndio president. Wakati gavana tulienda kwa ofisi, kwa kusema kweli, huyu mjukuu sijui anatumianga akili gani. Mpaka gavana alikuwa ameover kutupea empowerment. Sasa hivi ona mjukuu ameharibu empowerment zetu kwa sababu ya ujinga yake. Ameona sasa hivi ana support. Kama umeenda kwa two term, tafadhali wachana na viongozi wetu. Sisi tunataka kuambia Mjukuu wa Bunduki, wewe kama uko na akili mzuri, wachana na viongozi wa Western. Mimi nataka kuambia mtu yeyote mwenye anasapotiwa na Mjukuu wa Bunduki, saa hii mjukuu aitwe tu saa hii na mtu amwambie ende usupport Gachagua, ataenda kusupport Gachagua. Alikuwa hapa anasupport Gachagua, akaenda mpaka wa Munyoro. Akakuja ende, alikuwa mtu wa kwanza kusema amekula kwa Gachagua, kakakunywa chai yenye haina sukari. Huyu Mjukuu wa Bunduki akasema hapa, oh, Maina Njenga, Maina Njenga. Eh? Mimi nashangaa na hao watu. Na wako na mtu mwingine ni mfupi kama nyundo anaitwa Kimbikimbi. Hadi hao ndio sasa wanalekta watu. Mimi nataka kuambia Mjukuu wa Bunduki na Kimbikimbi. Na wewe Kimbikimbi, toa mdomo, toa kwa mdomo mtu anaitwa Babu Owino. Toa mdomo Babu Owino. Wewe Kimbikimbi, mtu haujui kuoga wewe. Kimbikimbi, lazima utaheshimu Babu Owino. Mimi nataka kuambia hivi, mjukuu, tumekufukuza hapo ukaenda kufungua bunge pale hapo kwa Bisenda ya kutusi viongozi. Ati wewe ndio unapanga venye viongozi wetu wanatusiwa wakiongozwa na Babu Owino, James Orengo na George Natembeya. My friend, tutakuja kukutoa pale kwa hiyo roundabout mbio. Tunakuja kukutoa kwa hiyo roundabout. Hakuna venye wewe kila asubuhi ukiamka George Natembeya anapangwa na mwanamke. Sijui nani anapangwa na Sifuna anapangwa na mwanamke. Babu, wewe mjukuu. Si ulikuwa tu hapo ukisema Pauline Njoroge ndio governor wa Nairobi. Mpaka saa hii tukiangalia kwa TikTok account ya Mjukuu wa Bunduki utapata poster ya Pauline Njoroge for governor Nairobi County. Saa hii ndio huyu Sakaja akamuita akampea 100,000 juzi. Akaosha watu wenye alikuwa nao wote, kina Heart of Lion ndio hao hapa. Hata shilingi moja hawakupewa. Heart of Lion ndio ako hapa, hata muulize, hakupewa hata shilingi moja. Sasa huyo ni mtu unatuambia ni mtu anakuja kuongoza nani? Mjukuu, sisi tunakwambia wachana na Babu Owino, wachana na George Natembeya, wachana na Sifuna venye matako zako zimeachana. Ni ukicheza ndugu yangu wewe Mjukuu wa Bunduki,